Ili mradi tu mimi nikafuta utaratibu, nikaenda pale nikatoa mahari, tukaelewana na nini, nikafunga ndoa, ndoa ni halali. Ila yule mtoto atakuwa si mtoto wangu, wala atakuwa yeye hawezi kunirithi. Lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahadana an yasqiya fi zar'i ghairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mmoja wetu kumwagilizia katika shamba la mtu mwingine, maadamu yule mwanamke si wa mtu. Kama angekuwa ni mke wa mtu, kwenda kumwagilizia maji katika mke wa mtu ni makosa. Lakini maadamu yule mke si wa mtu, amepata mimba tu sehemu nyingine, wewe ukimuoa na ukienda kumwagilizia maji katika shamba lile, ndoa yako ni halali wala haina makosa yoyote. Hivyo ndivyo walivyozungumza maimamu wote wale wanne. Imamu Maliki na Imamu Shafi wao hawakutia masharti. Wao wamesema kwamba inajuzu kwenda kumuoa bila masharti yoyote. Imamu Abu Hanifa yeye akatia masharti kwamba ukitaka kwenda kumuoa mwanamke mwenye mimba, basi ni sharti iwe ile mimba ni ya kwako wewe mwenyewe. Lakini Ahmad bin Hanbali akasema kwamba ndoa yao itasihi, lakini kwa sharti endapo itakapokuwa wao kwanza umeleta toba, yule mama mwenye mimba alete toba, na wewe mwenyewe uliompa mimba ulete toba. Mkifunga ndoa, ndoa ile itasihi hata kama mama yule ana mimba. Kwa hiyo swala hili bila shaka nimelizungumza kwa urefu kabisa, na mimi nataraji yule aliyeniuliza au wale wenye kuwa na mushkila juu ya jambo hili, nimeeleza kwa ufafanuzi kabisa. Billahi tawfiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.